Sexual transmitted.
Maradhi ya kujamiiana.
Ili waelewe huko.
Aha, waele kujamiiana.
Mtu anaweza kabisa sexual ni nini, waelewe maradhi ya kujamiana.
Aha, ni kujamiiana.
Sawa. Umezungumza
Aha, au maradhi ya zinaa tunaita. Aha.
sawa.
Kabisa.
Aha.
Umezungumza kwamba kutia vitu, ukatolea mfano limau, hizo siki ama vinega ama Ayman akazitaja hapa,
Ndio. Ndio.
Siki ni vinegar kwa Kiswahili
ni hivyo vinega.
Hili ndo siki.
Sawa
kuna hizi sijui udi pia nasikia
Udi,
sawa.
udi.
mivuke.
Kuna namna ambavyo wakati mwingine tunakuta mitandaoni vipipi wanatia huko, wanakwambia ladha sijui, wengine wanakwambia kuirejesha katika hali yake ya awali, kuna mafuta na vitu vingine ambavyo wanavipaka hivi, navyo vinapelekea labda kupata hiyo PID.
Ndio. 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 Ndio, kwa sababu kila kitu kwamba kiwe salama ambacho pengine kimeruhusiwa, kwa sababu na dawa yoyote ambayo imeruhusiwa inawezekana kwamba ikawa salama, lakini kama kuna dawa ambayo haijaruhusiwa kutiwa sehemu za siri, hautakiwi kutia, kwa sababu ukitia unaondosha ile tunasema kwamba kuna kinga. Kwa hiyo unaondosha mlinzi ambaye alikuwepo kwenye uke ule wa asili unauondosha. Kwa hiyo unautia na sabuni. Kuna watu pia wanatia sabuni, sabuni za unga, sabuni hizi za kunukia, alimradi kwamba amnogeshe pengine bwana tayari au mpagawishe. Kumbe vile anafanya hiyo PID, analeta hiyo maradhi.
Yaani patamu hapa.
Kwa hiyo tusione tu jamii kwamba mtu kapata PID tukaona kwamba ni maradhi ya zinaa tu, lakini ile lifestyle ambayo tunaoishi wanawake na tunapeana kwamba tia hii itakuwa uko vizuri, kumbe vile unakwenda kujitengenezea maradhi au matatizo.
Sasa hivyo vyote ulivyozungumza ukivifanya kweli watu, kuna watu wanaenda wana nini kabisa yani. Yani
Wana nini, wanatia pipi au vipi yani?
wanachanganyikiwa yani kabisa yani akili yote inamkaa, na ndio maana maybe watu wanakuwa wanafanya. Tuwasaidie vipi yani ili wajue kwamba hivi ni at the end of the day vina athari. Lakini pia tunasikiaga, mimi nasikiaga kwa wanaume nao wale wapenda yani unadhani
Uzamia lulu.
basi.
Wanaume wanaozamia lulu
Wanaozamia lulu.
Nayo hiyo pia nayo inasababisha wanawake wapate hata hiyo PID, lakini pia na UTI na vitu kama hivyo, kwa sababu inakuwa at the end of the day unakuja kupata UTI sugu.
PID. Ala.
Hebu tuelezee.
Asante ndugu mtangazaji. Unajua kuna vitu hii PID ina uwanja mpana sana.
No.
Tukizungumza tunaweza tukazungumza hata siku tatu tayari, lakini kadiri tunavyokwenda utajua moja badala nyingine, kwamba inawezekana kwamba tukumbuke kwamba mwanamme akipata gono tayari, ambaye yule bakteria anaonyesha dalili hata haraka ukilinganisha na mwanamke tayari, kutokana na maumbile yake mwanamme. Tunajua kwamba maumbile ya mwanamme kwamba ni sehemu moja tu ya uume tayari, lakini mwanamke tuna sehemu mbili. Kwa hiyo kwamba ana haraka kuonyesha dalili na ishara. Inawezekana kwamba mwanamke ana maradhi hayo ya gono na asionyeshe dalili za haraka. Kwa hiyo kwamba ana uwezo wa kuambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo mwanamme anakwenda pale anafanya hiyo, anazamia. Kumbuka kwamba anazo dalili, anayo maradhi lakini haionyeshi dalili.
Dalili ya
Kwa hiyo atachukua na atampelekea mwingine. Kumbuka kwamba haya maradhi unampeleka sehemu moja
ambukiza
Kwa mwanaume anaweza kuambukizwa PID kutoka kwa mwanamke.
kwenda sehemu nyingine. Si mwanamme hatusemi kwamba ana PID.
Yeye anaambukizwa nini sasa ikiwa mwanamke ana PID?
Anaambukizwa. Kumbuka kwamba ile ni anayesababisha ni bakteria.
bakteria.
Kumbuka ni bakteria wa nini? Wa gono.
Mwanamume anapata gono,
Ondolea.
Kwa hiyo mwanaume yeye akikutana na mwanamke ambaye ana PID anaweza kuondoka na huyo bakteria wa gono ama
si ndio?
Nadhani umenielewa.
bakteria wa chlamydia.
Yes. Ushanifahamu eh? Yeye hatumsemi kwamba mwanamume ana PID.
Kwa hiyo PID ni kwa ajili ya wanawake tu.
Mwanawake.
Yes.
Kwa sababu ya hilo jina lake PID, Pelvic Inflammatory Disease.
Dalili zake ni zipi ambapo unataka kujigundua kwamba wewe una PID?
Tayari. Asante ndugu mtangazaji. Dalili zinawezekana kwamba zisijitokeze, inawezekana zikawa zinajitokeza kulingana na mwanamke na kinga yake.
Ndio.
Tayari kuna wanawake kinga zao ziko vizuri sana.
Ndio.
Mtu ana maradhi lakini anatembea nayo humjui.
Okay.
Tayari kwamba haionyeshi dalili. Lakini dalili ya awali Wengine wanapata ile maumivu makali sehemu ya chini tayari, maumivu makali Kwenye uke, lakini pia kwenye tumbo, sehemu ya chini ya tumbo, kwenye kitovu.
kwenye uke huko.
Oh, inakuwa inamvuta.
Anapata maumivu.
Yaani kama UTI vile.
Yaani kwamba anapata maumivu. Wengine wanatapika tayari, wengine wanapata homa kali kabisa kutokana na PID tayari. Kwa hiyo kwamba dalili ziko nyingi, wengine ndio wanatoka huo uchafu sehemu za siri. Kuna mtu anatoka uchafu sehemu za siri ambapo akienda na mtu ule uchafu baada ya tendo unatoka. Ama kuna mwingine kwamba anatoka uchafu akivaa chupi, tunasema nguo yake ya ndani Inajaa uchafu.
Ndani.
Inawezekana uchafu wenyewe si uchafu tu wa kawaida ambao unanuka, inawezekana kama shombo ya samaki tayari ananuka, lakini pia inawezekana kwamba akatoka rangi ya kijani, inawezekana akatoka rangi ya njano. Inategemea bakteria amempata bakteria gani.
Ikitoka Ikiwa ana dalili hizo, maanake kutoka huo uchafu, huyo ana PID.
PID hiyo.
Rangi ya kijani inakuwaje? Inakuwa ni rangi kama ile kijani kama ya uniform ya JKU ile, au inakuwa kijani kama hii kijani ya nini, au njano inakuwa kama huu mtandio wangu, au inakuwa njano inakuwa kama huo mtandio, au njano kama hii ya Spice FM.
Kama mtandio wako.
Yaani kwamba ujue kwamba madaktari wanaona mambo mengi, ndio maana unaambiwa kwamba